Lakini swali hili ni jibu tu rohoni mwako. Ndoa yako uliokuwa nayo sasa, hiyo ndoa yako ambayo usinijibu wewe, jibu tu rohoni. Ndoa uliokuwa nayo baada ya kusikiliza khutba ya khatibu wa leo, sasa ndoa uliokuwa nayo unajivunia au unavumilia? Ikiwa unajivunia, basi mshukuru sana Allah. Kuna watu na pengine tunao, hana mke mmoja, ana wawili, watatu au keshafunga, na zote anajivunia, na kitambi kinakuja na usingizi unapatikana. Wewe una mke mmoja unavumilia, na mbali ya mavumilio yako ushapata ulcers, madonda ya tumbo, unatembea na kipimo cha sukari, tena unawaambia wenzio, yani leo sukari imepanda hatari, ataniua huyu mwanamke huyu, na atakuua kweli. Alikuwepo dada mmoja mkimbizi, ala sabili mithali, akaja kuishi Dar es Salaam, dada wa Kikristo kabila la Kitusi. Huyu dada alikuwa na mume wake, vikaingia vita nchi yake ya Burundi vya kikabila. Vita vile akabeba watoto kakimbia, akajikuta yuko Tanzania. Mume alipokimbilia haijulikani, kaenda Rwanda, kaenda Kongo, nchi jirani. Vita vilivyopungua, ikabidi arudi kwenda kumtafuta mumewe. Kupiga simu, ambia huyu bwana hajarudi. Wakamtafuta nchi jirani Kongo, labda haonekani. Ikabidi wamshukuru Mungu, waingie kanisani wasome misa kama khitma, kwamba bwana ametwaa na bwana kishachukua amana yake. Yule dada akaendelea kubaki katika ardhi hii, akafanya fanya kazi, Mwenyezi Mungu akambariki, akaanza kupata pesa. Watu wanafanya biashara vitenge kutoka hapa Kongo, kubadilishana biashara nchi kwa nchi, wafanya biashara wadogo. Mwenyezi Mungu akampa. Si kwamba mwanamke akifanya kazi hapati, hata Saida Khadija alitafuta akapata. Alivyopata akaanza kujivalisha vizuri, akaanza kusomesha watoto wake wawili. Wanasema inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha, ay fi kulli mawatina kullaha tuksir rajuli mahabatan wa jamala. Pesa tabia yake ilivyo, popote pale inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Hata awe mweusi akimkuta anang'ara. Unakuta hata kikohozi cha mtu mwenye pesa na asiokuwa na pesa tofauti. Kohoa na pesa anajiamini. Sorry, sorry. Wewe una hata mia kinatokea huko rohoni kabisa. Mfano tu. Kwa hiyo ukiipata pesa inakung'arisha, usikatae. Almalu walbanuna zina, Allah anasema ni pambo. Washairi wanasema mbwa wakimuona mwenye pesa watingisha mpaka ile mikia, lakini wakimuona hana pesa humbwekea tu, alimradi matatizo. Sasa alipopata pesa kawa mzuri, beautiful, anapita anakwenda, siku ibtiadai muakizi, yani kupishana hivi njiani, akapishana na ustadhi. Ustadhi kutizama, sema huyu dada huyu kila siku namuona hapa dukani, nsije nikaja kufa na kitu rohoni, wacha niulize, umeolewa?
Are you married? Au uko single? Ambia mimi sijaolewa. Lakini mimi si Muislamu ustadh. Si Muislamu. Mbona sura yako imekaa Kiislamu kabisa? Ambia si Muislamu. Akamlingania, nikusilimishe, nikuoe, watoto wako wawe wanangu. Akampa uzuri wa dini ya Kiislamu, akasilimu mwanamama. Ustadhi akaoa. Alivyooa ustadhi yule, wakaishi maisha ya raha. Akaanza kuwajenga maendeleo ya Kiqur'an. Mama akaanza kuhifadhishwa mashaf. Watoto wake wale wakaanza kuingizwa katika marhala, huyu yuko mutawassita, mambo yamenoga. Akimtizama mwanamke yuko ndani ya jilbab, anazidi kupendeza zaidi. Na mwanamke wa Kiislamu akivaa nguo hizi anazidi kupendeza. Sasa wakikaa kubadilishana mazungumzo mke na mume, utamkuta yule mwanamke anasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anqadhani minan nari mink, ameniokoa mimi kwenda motoni kwa kuolewa na Muislamu wewe. Kwani mume wako wa zamani alikuwaje? Ambia alikuwa mlevi, kwa sababu kule ulevi kwetu hauna mwiko. Kumbe kutembea magoti wazi haifai. Yeye ilikuwa akitembea na kijikaptula tu. Lakini leo nimpata ustadhi na ndevu zake, raha iloje hii! Sema mashallah. Basi tujitahidi katika ibada, mke wangu, Allah ndo katuunganisha. Kumbe yule mume wa zamani hajafa, yuko hai mzima. Na akasikia huko Tanzania, Dar es Salaam huko, mke wake kaolewa tena, kaolewa na imamu mfano wake. Si unajua mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi yanatatiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichanganikiwa, aliyumba kuhusiana na mahusiano. Yule bwana akafunga safari. Alivyokuja safari, akaambiwa huyo alomuoa mke wako yuko Mtambani anatoa hutuba huko. Akasema nataka kumsubiri hapo hapo nje atoke tu yamalize. Kutoka pale ambia, hewa Allah vipi? Ambia shekhe, habari yako bwana? Ambia salama. Najua unijui, najua wewe ni ustadhi, ila nina salamu zako. Unasemaje bwana? Ambia huyo mke ulooa na ushamzalisha watoto wawili, si ulimkuta na watoto wawili? Basi mume wake original ndo mimi hapa akhui. Akimtizama mtu mwenyewe kama kalewalewa hivi, hana mpango. Akamwambia unasemaje bwana mdogo? Ambia shekhe, sio bwana mdogo, mke huyo ulooa ni mke wangu, sijafa. Si uliambiwa mme kafa? Ndo mimi sijafa. Na shekhe ndo keshapenda hatari. Akamwambia sasa kama hali ndo hivyo, kwa hiyo unasemaje? Ambia mimi sisemi kitu, mimi namtaka mke wangu. Unamtaka mke wako? Ambia ndio. Na ukijua ni mke wangu halali, tulifunga ndoa kanisani na cheti ninacho. Akakitoa. Shekhe naye kaagiza nyumbani, kaniletee kile cheti changu cha BAKWATA cha ndoa. Ndio ushanasa hivyo. Akaambia hata na mimi. Shekhe akasema basi tuyamalize kiume. Tuyamalize kiume. Njoo tu nikupe ngapi? Akaambia hata unipe mlima wa dhahabu. Yaani mimi sitaki, namtaka mke tu, sitaki chengine. Watoto wako chukua, nipe watoto wangu na mke wangu tuondoke. Shekhe akaambia we nitakuonesha. Hawezi kumpenda jahil kama we bwana. Niache mimi mstaarabu, angalia hata muonekano wako tena una haya. Taita Waislamu akutie makofi sasa hivi mimi. Yule bwana akaambia Sheikh, Israel hubbu tahsudul hubbu. Wewe si shekhe unajiamini na huyo mke si unamtaka. Mimi nakuambia panda mapenzi, utapanda mapenzi.
Nimeotesha kwenye roho yake huyo mwanamke. Kaolewa basi tu asiishi mjane, hana pa kwenda, lakini akiniona atachanganikiwa. Sasa kwa sababu wewe hutaki, unang'ang'ania, mimi nataka haki yangu, mimi nakupeleka kotini, mahakamani, shekhe wangu, tuyamalize. Ambia hayamaliziki, yataenda kumalizika juu. Kweli wakaenda mpaka mahakamani. Shekhe anarudi Ijumaa, anamtizama mke wake, una nini maidia, mbona mnyonge? Ambia majaribu tu ya Ibilisi, kuna kadha kadha kadha. Mwanamke kalia, asema inna lillahi wa inna ilaihi, astaghfirullah alazim, na Mungu alivyonitoa kwenye ukafiri namna hii. Sheikh akapata imani, ambia sasa itakiwa twende mahakamani. Tulivyoenda mahakamani, hakimu kasema hii kesi nzito, hawezi kuiamua, atakayeiamua ni wewe mwanamke mwenyewe. Kama unamtaka shekhe, basi ndoa ya yule bwana itachanwa, itakuwa ishakufa. Au kama anamtaka mtu wake wa zamani, mke wangu twende. Akachukua watoto washakwa maustadhi, wanaenda na tasbihi, subhanallah subhanallah, wakaenda mpaka mahakamani. Mama akaambiwa, unaye mke wako, unaye mume wako wa zamani, shawahi kufunga naye ndoa kanisani, amekaa kiselasela hivi, mlevi mlevi, lakini hivi sasa uko ustadhi, unaitwa mama ustadhi. Mume wako wa zamani anakuhitaji na wa sasa anakutaka. Sasa wewe ndio utakayeamua hii kesi. Kama unamtaka ustadhi tuambie, lakini kama unamtaka huyu mume wa zamani utuambie. Na ukimtaka mume wa zamani ustadhi, huna chako, sawa? Inshallah, inshallah, inshallah. Sasa mwanamke, hebu amua, hebu niambieni, atamtaka nani huyo mwanamke? Atamwacha ustadhi na sala, amemfundisha kuvaa hijabu, amkimbilie mlevi? Haiwezekani. Sasa mapenzi hayana hivyo, na mapenzi ni upofu, kironzo na maajabu. Yule mwanamke akasema, mimi simtaki ustadhi, namtaka yule mume wangu mlevi wa zamani. Mama, unasemaje? Simtaki ustadhi, namtaka huyu baba watoto. Kwa nini? Jibu likaja hapa, ambia huo ustadhi wake, huo uimamu wake, huo waziri ni wake, lakini huyu mume wangu wa zamani hana mbele wala nyuma, anajua kulea, anajua kubembeleza. Yani nikiwa mikononi mwake najihisi malkia fulani hivi. Lakini nikiwa kwa shehe wangu mjahidi na kauli yake moja, kwanza hayuko romantic. Ambia ushaswali, moto utakusubiri, swali shauri. Yani ndio hivyo tu, hana romantic yoyote, hana zawadi, hana hata maneno mazuri. Mume wangu hela hana, hata maneno mazuri na mimi hana. Akiamua kusema kasema tu, lakini huyu mlevi maskini, lakini kwake nimekufa nimeoza. Sasa mapenzi ni jambo kubwa. Mmesoma zile aya, daraballahu mathalan lilladhina amanu lilladhina kafaru imrata nuhin wa imrata luti. Pale mnasoma nini pale? Mwenyezi Mungu katupigia mfano. Kuna huququllahi na kuna huququl ibadi, kuna haki za Mungu na haki za waja. Kwani Mwenyezi Mungu hakuweza Nuhu ampe mke anayefanana naye? Aliweza, lakini anaweza akampa mwanamke mwema, muumini mzuri kabisa, lakini akawa hana mapenzi ya kumtuliza Nuhu mpaka akafanya majukumu ya kidawa. Kwa hiyo huyu mkewe alikuwa haki za Mungu hatekelezi, lakini haki za mume amesimama kisawasawa mpaka anapata saka na anasimama vizuri katika dini. Na ndio maana mwanamke tunamwambia mumeo akiwa haswali, hataki kufunga, wala hayo si mambo ya kukulazimu kwamba we uvunje ndoa, kwa sababu kwanza wewe huna haki wala hukalifishwi kuisimamia dini yake. Yeye ndo anasimamia dini yako wewe. We ni ihsani tu kumkumbusha.
Na anaweza akaja mwanaume khamsu salawati asikulee vizuri na watoto wako, asikufikishe daraja ukajiona ukadhulumika. Na anaweza akawa jahili tu wala si msomi, lakini akakupa furaha mpaka ukasimama vizuri katika dini yako. Ndo dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun. Firauni na ufirauni wake mwingi alikuwa anajua kumridhisha Asia binti Muzahim, alikuwa akijua kumpa heshima ukafiri wake, lakini kupitia ukafiri wake, kwa sababu ana ihsani, ile huququ zauja au zaujia, zile haki za mke anajua kuzitengeza. Mama Asia alipata utulivu, akaitengeza akhira yake. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi. Hakumdhuru, ni mke wake. Na ukijua mapenzi yalikuwepo, hata siku anasema waltaqatahu ala firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Nabii Musa ameitwa Musa kwa sababu yani Masri hakuna asili ya jina Musa. Na Mus kwa Kiarabu ni wembe, kiwembe kile. Anasema yahliqu lihiyatahu bilmus. Sasa Musa imekuwaje? Lile sanduku lake lilivyotupwa lilipita kati ya miti na maji, likapatikana neno Musa. Mabinti warembo waliokuwa katika bustani ya Jazar Firauni wa Kisraundi, waltaqatahu, wakamuokota Musa, wakampeleka. Ambe iftah, Firauni asema hebu fungua. Mtoto gani? Asema ghulam. Ya salam, ni mtoto wa kiume. Asema idhbahuhu bisra, mtoto mwenyewe anaweza akawa huyo, naomba umchinje. Akapita mbele Asia binti Muzahim, waqalat imraatu Firaun qurratu aini li walak la taqtuluhu asa. Umeona limeingia neno la asa, lazima an yanfa'ana au natakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Qurratu aini li walak, mume wangu huyu mtoto nimempenda. Wasema awalu idrak, yani awalu lahdha alidrak, yani mwanzo wa kupenda kitu ni kutizama kwanza. Lazima yani mkeo ili umpende au mwanamke kwanza umtizame, umshufu. Sasa lile sanduku anasema ulama sira, alofungua alikuwa ni bibi Asia, kwa sababu ilikuwa ikulu. Akafungua, ile kufungua tu macho yake yakakutana na kipaji cha uso cha Nabii Allahi Musa, na Musa akafungua macho akakutana na mama Asia. Anasema watu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Musa ni mwema, Asia ni mwema alaiha salam. Pale pale Mungu akammiminia mapenzi makubwa, akampenda sana huyu mtoto mpaka anajishangaa. Lakini pia Nabii Musa na utoto wake kutizama macho, akawa anamtamani mama Asia, anampenda. Kisha Firauni asema idhbahuhu, chinja. Waqalat Firauni, akasema huyo mkewe Firauni, qurratu aini li walak, huyu kitulizo cha mimi na wewe, la taqtulu, mume wangu watoto wote sio wabaya, usimuue. Firauni anasema shasema chinja. Anasema wanawake wana nguvu nyingi sana kuliko sisi, ila sisi tunasema wanawake ni wadhaifu, wana nguvu, na ndio maana kila wanachokitaka kwetu kinakuwa, kwa sababu nguvu za mwanamke anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi mwanamke, hata asistaajabie wala asishangae tena, akatema mate, kwa sababu tamaa ya mwanamke haipo machoni. Akapita akaona mtu anajisaidia kisirani asubuhi, huyu mzee naye hana hata haya, afu anakunja uso. Udhaifu wa mimi na wewe. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Mimi na wewe tamaa yetu machoni, ukipita tu ya lahu min ainaiha ma ajmala, umeona jicho lile, umeona. Ya lahu min sha'riha ma ajmala, nimeona unywele, wallahi la usaddiqu aina, siamini, wallahi siamini.
Alokuambia nani? Mwanaume na heshima zake akipita pahala kwa bahati mbaya amuone mwanamke jalalani, tena mwanamke mwenyewe yuko chizi kakauchi, anapita tu tunaona subhanallah, alafu atizama hakuna watu wanaomuona, tunaarudi tena. Unajua kwa nini mmecheka? Ndo maradhi yenu, si ndio hivyo? Anasema mutul ain. Watu wanakaa maskani, sema tunapiga pasi roho zetu. Kuna neema za Mwenyezi Mungu zinapita hapa, unakuta mtu anatizama. Huu ni udhaifu wa mwanaume, na ndio maana ukipita kule Kariakoo kule utakuta wale wanawake wanauza simu, wale wafanyabiashara, hata kwa mama ntilie wanatuathiri kisaikolojia. Atawekwa mwanamke mzuri alokuwa na sauti nzuri. Allah katika suratu Ahzab asema wala takhdhana bilqawl fayatmaa alladhi fi qalbihi marad. Wanawake wakizungumza wasivunje vunje ile sauti, ile sauti unaondoka tu. Ukifika pale unauliza, dada, hii simu shingapi? Ashachuniwa, pia usiwe kisirani, legeza mtoto sauti. Utaambiwa hii hapa screen touch itakuwa 200, sio 200,000 3. Simu kwa huku unamtizama yeye, na hii huku itakuwa shilingi ngapi? Athari kubwa. Bibi Asia mapenzi kwa Jazari Firauni, akaambia we mwanaume, emu njoo kidogo. Wanasema akaenda ndani. Alipofika wanasema alitoa vidole vyake akamkanda. Angalia Mwenyezi Mungu ana miujiza. Yaani wewe sasa hivi umepagawa, una hasira kivumbi, upate utulivu. Nipeni Panadol lale inywe upate utulivu. Umeudhiwa, umedhulumiwa, ukirudi tu nyumbani kwa mke wako akipitisha pitisha vidole unakuta unapoa, unasahau. Jamani, ndivyo sivyo? Kuna janga kubwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona Sayyidina Jibril katika umbile lake. Aliogopa, asema fakharaja yalma, alitoka mbio mpaka nyumbani, asema ya Khadija tazamiluni dathiruni, mke wangu wewe, mke wangu wewe. Khadija alimpapasa kidogo kumweka miguuni, ambia inna Allaha la yukhzika abadan liannaka tasilu rahimi wa tukri dhaif, huteswi na Mungu wewe. Kidogo tu Mtume akapoa kabisa, akajiamini. Vile alivyoingia tofauti na alivyotoka mke huyo. Sasa Firauni akakandwa kandwa kidogo, Bibi Asia akaichwini nafsi yake. Unajua Asia alikuwa mrembo na atakuwa katika wale warembo wanawake wanne peponi wakubwa. Na mzee yule alomlea Sayyidina Yusuf, mzee Muzahib, ndo baba yake. Na Firauni alienda kumposa kikiwa kitoto kidogo, ambia zawajniha, niozeshe huyu. Akaambia innaha saghira, we mtoto mdogo, we mbakaje, huyu hawezi mambo ya ndoa. Asema wallahi laisat saghira, usio mdogo huyu. Ambia nishakwambia hawezi. Angalia Firauni fujo zake, asema mimi ndo nishapenda, ndo nishakufa, unaniozesha uniozeshi, nishaua watu wangapi we mzee? Mzee Muzahib akamuita mwanae Asia, ambia tizama hii sura, kishaua watu wangapi? Nisalimishe roho yangu na wewe mwenyewe jisalimishe, nenda mama, olewa. Akaolewa. Sasa alivyoingia ndani akamkanda Firauni, akabadilisha sauti yake toni, usiponisikiliza mimi mke wako utamsikiliza nani? Namna hiyo huwezi ukanipenda mtu kama mimi. Basi ule ufirauni wote ukaisha. Akaambia mama, amma laki fa naam, amma li fala hajata la, mimi simtaki, lakini wewe mke wangu maidia, basi mlee. Anatangaza, ole wenu mtu amguse huyu mtoto, kazi hana. Umeona nguvu za mwanamke hizi. Kwa hiyo mwanamke ukiwa romantic atakufanyia mazuri kuliko wewe. Shekhe amekimbiwa na mwanamke kwa sababu hajawahi kulea. Jamani, nie kuna ibada mbali na kuna hawa watu wa nyumbani. Tujifunze kupenda, na mambo mengi yakitajwa tunasema ni uzungu. Uzungu wapi? Hawa wazungu huiga hasa kwa Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa vizuri na wake zake, na ukikaa vizuri na mke wako ni faida kwako, mtakuzana. Na la mwisho nifunge maneno yangu, wanasema ulama pia kuelewana, maelewano ndani ya nyumba Yanakunjua mikono, yanakunjua riziki. Ina maana watu wa nyumbani pia wana mchango mkubwa wa sisi shughuli zetu kupata utulivu. Lakini chozi la mwanamke, laana ya mwanamke inasababisha pia mwanaume kutokufanikiwa na safa sana. Kwa hiyo mridhishe mke wako, huyu mweke ndo namba moja. Na yoyote atakayethamini muhanga wa mwanamke, yani mwanamke kajitoa kimasomaso alivyotoka kwenu kwao, hajui utamlaza chini, hajui utamweka na wazazi wako, hajui kama ni wakorofi, hajui kama ni wanga, yeye yuko tayari tu. Ingekuwa wewe ndo unaolewa, ungeuliza mambo mengi. Kwanza, kwa mwezi unapata ngapi? Na mimi utakuwa uniachia ngapi? Lakini yeye anakuja hata haulizi vyovyote vile, kasharidhika. Sasa huu muhanga aliojitolea usimpige, usimnyanyase, badilika kwa ajili yake. Yani badilika, wacha watu waseme yule mwanaume utata tu msikitini, yani kwa mke wake hana hata sauti. Hakadha hivyo ndo alivyokuwa Amir al-Mu'minin Umar. Umar kwa mke wake alikuwa akiambiwa jambo asema inshallah, taban khairi khairi, na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo kila mmoja kwa darsa hii ajitahidi ndoa yake ajivunie, sio avumilie, na asiseme nitafute mke mwingine. Mke ukimfanyia mazuri tu automatically anabadilika. Hakuna mke kisirani. Amezidi sana, labda umletee Sheikh Uthman amsomee rukia, labda na majini mahaba, maana haya nayo yana shida. Lakini kama hana majini mahaba, ishi naye kwa wema, mfanyie mazuri. Ukirudi kuanzia leo, tafuta mfuko wa rambo wa machungwa, tafuta peremende, usirudi mikono mitupu, utamkuta mwanamke atabadilika. Hunna tunadhifna albuyut, wanatusafishia majumba, tatbakhuna at'am, wanatupikia chakula, taghlisna malabisana, wanatufulia nguo. Mimi mara ya mwisho kuacha kufua tokea niko skuli, leo sikumbuki kufua. Hata hii ya Ijumaa imefuliwa, si kheri. Wallahu ma amara bihin, na Mungu hajawapa amri hizi, si kheri. Unataka nini tena? Mwenyezi Mungu atusaidie insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.